Hii ni session 5. Usikose kuweza kufuatilia session 6. Kama nilivyokwisha kuahidi, nitatoa mfululizo wa session, kwa hiyo hakikisha umeweza kusubscribe. Katika hii session nitazungumzia jinsi ya kuanza biashara hii, time frame pamoja na aina za trader. Sasa ili uweze kuanza biashara hii, cha kwanza unatakiwa kuweza kumchagua broker. Broker ni nani? Broker ni mtu kati ambaye anatuunganisha sisi trader pamoja na soko la dunia la forex. Kwa hiyo kwa kupitia huyu broker anatupatia sisi facilities za kuweza kutuwezesha kuweza kuingia sokoni. Na katika zama hizi za kidigitali, broker yeye hutupatia software ambayo hutuwezesha sisi kuweza kuplace order, in short kuweza kumanage order zetu za currency au kitu ambacho tunakitrade. Na huyu broker hutupa facilities kama njia za kuweza kudeposit na njia za kuweza kuwithdraw pamoja na activity nyingine ikiwemo usaidizi wa kama labda miamala labda imekosewa au pia hasa katika kitu cha vitu vya kuweza kujifunza. Pia broker hutupatia facilities za kuweza sisi kutuwezesha kuweza kulijua soko, mfano kama news, habari kama tulivyokwisha kuangalia huko awali. Forex trading huwa inahusisha katika fundamental analysis. Fundamental analysis kuna vitu vitatu: kuna mambo ya kijamii, kuna mambo ya kiuchumi na kuna mambo ya kisiasa. Kwa hiyo habari zote ambazo zina mkusanyiko wa mambo kama ambazo zinaenda kutouch market, huyu broker hutupatia kupitia tovuti yake. Kwa hiyo broker ana mchango mkubwa katika kuweza kutuwezesha sisi kuweza kuingia sokoni. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kuweza kukijua au kukifuata unapotaka kuweza kuanza biashara hii ni kufungua account kwa broker. Hii account kwa broker tunafungua ni free na zipo aina mbalimbali za account kutokana na broker ambayo umemchagua. Lakini katika hii kufungua account hapa ni lazima uweze kufanya verification. Lakini pia nataka niongezee kitu kimoja katika uchaguzi wa broker. Chagua broker ambaye ni friendly na wewe. Yaani friendly inamaanisha labda njia za kuweza kudeposit na kuweza kuwithdraw ni njia ambazo wewe unazitumia, mfano labda M-Pesa, labda Tigo Pesa, Airtel Money na njia nyingine ambazo ni za kawaida. Pia hakikisha huyo broker ambaye unamchagua anaendana na uchumi wako wewe. Kwa mfano mwingine minimum deposit ni $100. Sasa wewe kama uwezo wako $10 au $20, kwa hiyo utashindwa kuweza kuingia sokoni. Kwa hiyo hakikisha vitu kama hivyo. Na jambo la tatu ni verify account kwa document zinazohitajika. Ili tuweze kufanya hii trading lazima tuweze kuwa na account ambazo zipo full verified. Katika hii process ya verification huwa tuna fanya verification kwa upande wa document zetu ikiwemo kitambulisho labda cha nchi husika, kitambulisho labda cha mpiga kura, leseni au document yoyote ile pale ya serikali ambayo ina majina yako kamili na taarifa zako kamili. So unajua haya ni mambo ya fedha, kwa hiyo usalama ni muhimu. Kupitia dokumenti zako unaweza kuku-identify wewe ni raia wa wapi na unapatikana wapi, ikiwepo labda yametokea mambo ya ubadilifu katika akaunti yako. Pia namba 4, fanya mazoezi kwenye demo account. Ukishaweza kufungua account, ka verify account, unachotakiwa ni kuweza kufanya mazoezi kwenye demo account. So unakimbilia moja kwa moja kuweza kudeposit na kuingia sokoni. Kwa hiyo hakikisha umefanya mazoezi, na unapokuwa tayari umeshaweza kufungua account na verify, utapewa demo account. Hii demo account ni account kwa ajili ya demonstration, ni account ambayo kunakuwa kuna dola bandia. Kwa hiyo zile dola bandia unazitumia kuweza kuzitrade. Kwa hiyo utakuwa unafanya activity zote kwa kutumia zile dola ambazo ni za bandia ambazo huwezi ku withdraw kwa namna nyingine, niweze kusema hivyo. Yaani ni Unafungua account ambayo ni demo account, lakini ile account inakuwa na hela ambayo sio za kuweza kuzitumia, kwa lugha rahisi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo hakikisha umeweza kufanya practice kwenye demo account, unafanya practice ya kutosha. Na hii demo account kama zikiisha, in short labda account imeungua, kwa hiyo una refund tena, ni free. Kwa hiyo utafanya practice vile uwezavyo, usifanye practice kwa pesa ambayo ni halali, hii itaweza kukukosti uchumi wako. Kwa hiyo hakikisha umefanya practice za kutosha katika demo account, then ndo uingie sokoni. Hii itakuwezesha wewe kuweza kutest strategy. Hii itakuwezesha wewe kuweza kutest strategies ambayo unataka kuweza kuitumia. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua au kukifanya unapotaka kuweza kufanya biashara hii, tengeneza au adapt strategy. Lazima uweze kutengeneza strategy. Strategy kwa lugha rahisi ni mpango kazi, yaani mpango kazi ambao utakaokuwa unautumia kuingia sokoni na kuweza kutoka sokoni pia na kuweza kulichambua soko na kuweza kujua hapa nitafanya hivi na hapa nitafanya hivi, nita make profit. Kwa hiyo hakikisha una trade kwa kutumia strategy fulani. Strategy ni mfumo ambao utakuwezesha wewe kuweza kufanya trade zako na kuweza kuwa successful. Japokuwa strategies haziwezi zikafanya kazi kwa 100%, lakini kwa kutumia hii strategy itakupa wewe discipline. So unaingia tu sokoni na unaweza kuplace order kubuy au kusell, hiyo itakupelekea katika massive loss, na hiyo tunaita ni impulse trade. Kwa hiyo ili uweze kuwa successful trader lazima uweze ku avoid impulse trade. Impulse trade ni vile unaingia tu sokoni, hauna hili wala lile, hakuna strategy ambayo unatumia, then una place order. Pia kitu cha mwisho, deposit and start trade. Pia kitu kingine ni time frame. Time frame ni muda ambao trade yako hufanyika. Katika trading huwa kunakuwa kuna kamuda fulani ambako activity yako inakuwa inafanyika. Katika hii time frame katika trading huwa ipo katika imejigawa kwa kipande pande fulani. Kuanzia kuna dakika 1, dakika 5, dakika 15, dakika 30, saa moja, masaa 4, siku moja, wiki pia na mwezi. Kwa hiyo time frame ni kakipande ka muda fulani ambako ile trade yako inafanyika. Na katika hii time frame mara zote iko hivi, candlestick moja huwa inakuwa inatengenezwa ndani ya huo muda ambao umeuchagua. Kama una trade kwa time frame ya 1 min, inamaanisha candlestick moja itatengenezwa ndani ya dakika moja. Na kama una trade kwa time frame ya 5 min, inamaanisha hiyo trade yako itatengenezwa ndani ya hiyo dakika 5. Na kama una trade kwa time frame ya 15 min, inamaanisha candlestick moja itatengenezwa ndani ya hiyo dakika 15. Kwa hiyo hii time frame inakuwa inabeba matukio ambayo yanafanyika katika soko, lakini kwa kuweza kuwakilishwa kwa kupitia candlestick. Hebu tuangalie aina za time frame. Kuna short term, mid term na long term. Katika hii short term inamaanisha huu ni muda mfupi. Katika huu muda mfupi tunahusisha dakika 1, dakika 5, dakika 15 pamoja na nusu saa. Kwa hiyo hii tunaita ni short term. Lakini hii inakuwa ni suitable zaidi kwa hawa aina ya trader ambao tunaita ni scalpers pamoja na day trading. Hawa ni trader ambao wana trade kwa muda mchache. Lakini pia katika hii mid term, ya maana huu muda wa kati huwa unakuwa ni kuanzia saa 1 hadi masaa 4. Kwa hiyo hii tunaita ni mid term, na hii inakuwa kwa wale wa swing trading. Swing, ina maana ni swing trader. Lakini katika hii long term huwa inakuwa ni kuanzia daily, inamaanisha siku moja. Maana hapa candlestick moja itabeba matukio ambayo yametokea sokoni ndani ya siku moja. Lakini pia katika hii long term kuna wiki moja. Wiki moja na yani candlestick moja unakuta inatengenezwa ndani ya wiki moja. Alafu pia kuna months. Hii months inamaanisha candlestick moja itatengenezwa ndani ya mwezi mmoja, na hii Aina hii ya long term time frame inatumika na hawa aina ya position trader. Kwa hiyo usiniambie leo hii wewe ni swing trader ila una trade kwa short term. Hapa tuangalie aina za forex trader. Aina ya kwanza ni scalpers, ya pili traders, ya tatu ni swing trader na ya nne ni position trader. Kwa hiyo unapaswa kuchagua ni aina ipi ya trader ambayo unataka kuweza kuitumia ili uweze kuchagua strategies ambayo itakufanya kuweza kuwa profitable. Mimi kwa upande wangu ninapenda kuitumia hii scalping pamoja na day trading kwa sababu ni nzuri kutokana na strategy ambayo naitumia. Sasa tumwangalie huyu day trader. Huyu day trader hajatofautiana sana na huyu scalpers trader kwa sababu huyu day trader anatumia time frame ya dakika moja mpaka nusu saa. Kwa hiyo yeye hufanya trade zake ndani ya siku moja na kuclose. Huyu ni day trader. Alafu aina nyingi, alafu tukiangalia huyu kwa maelezo hapa chini anakuwa ana involve high risk. Pia anahitajika awe na high capital, anahitajika awe na high time commitment. Inamaanisha awe na muda mwingi kuweza kutrade. Kwa hiyo wewe ukiwa ni day trader kisha unakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua riski kubwa na mtaji wako pia uwe mkubwa. Nishatoa mfano, kuna jamaa mmoja ambaye nisoma kitabu chake, ni Marekani, yeye ana trade kwa mtaji wa dola 5,000, anatengeneza kila siku dola 500. Maanisha mtaji ni mkubwa, yeye ni day trader. Lakini tukiangalia hii nyingine ni swing trader. Hii swing trader, huyu mtu anakuwa ana hold position kwa masaa machache mpaka wiki. Inamaanisha hii swing trader yeye ana involve katika uwekezaji kidogo wa kamuda karefu, na maana ile position anaihold kwa muda kidogo. Lakini huyu swing trader huwa anakuwa ana risk ndogo, inamaanisha anatumia moderate risk. Inamaanisha risk ambayo utakuwa unaichukua katika aina hii ya swing trading inakuwa ni risk ndogo. Lakini pia ukiwa na mtaji mdogo itakufaa sana katika aina hii ya swing trading, kwa sababu huyu day trader yeye ili aweze ku make more profit itahitajika aweze kutumia pia lot size kubwa huyu day trader, kwa sababu anakuwa na muda mchache sana, ni siku moja sana, ni siku moja anahitajika awe amefungua position zake na ametengeneza profit, tofauti na huyu swing trader ana muda mwingi, masaa mengi na hata maybe wiki. Pia huyu swing trader yeye huwa anakuwa anahitajika awe na muda mchache sana, inamaanisha anaweza akafungua order saizi then akaweka stop loss pamoja na take profit, then akapotea sokoni baada ya kufanya uchambuzi wake. Pia tumwangalie huyu position trader. Huyu position trader anasema hold position for weeks, months or years. Huyu position trader inamaanisha anazishikilia zile position ndani ya wiki, mwezi pamoja na mwaka. Na maana huyu position trader anafanya uwekezaji wa muda mrefu, lakini huyu position trader huwa anakuwa anahusika katika low risk ama risk inakuwa ni ndogo, alafu mtaji pia hauhitajiki mkubwa na time ya kumanage inakuwa ni ndogo. Pia tukimwangalia huyu scalper trader, huyu scalper trader ni trader ambaye ana trade kwa lower time frame, na maana ana trade kwa time frame ndogo kama dakika 5, 15 hadi 30. Alafu huyu anatengeneza profit kutokana na movement ndogo katika soko. Kwa hiyo unaweza ukawa ni scalper trader ambapo mimi naipenda sana kupata trade, lakini riski inakuwa kubwa, mtaji pia uhitaji mkubwa zaidi, ya time inahitajika kubwa.
Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo Wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.